السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحل النكاح وندب إليه وجعله سببا للتناسل الشرعي وتفاخر لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم بكثرة الأمة يوم القيامة وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. حضور الكرام, kwa hakika tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukusanyika hapa katika jambo adhimu, kwa sababu wapo watu wanafanya mambo lakini hayaendani na utaratibu wetu wa dini yetu. Sasa kijana wetu, ndugu yetu leo baada ya kufanya jambo muhimu, anaudhihirishia umma kwamba yeye sasa si rafiki wa chama kile cha zamani, sasa ni rafiki wa chama kipya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukwambie ndugu yetu karibu sana katika chama hichi. Lakini nishukuru familia hizi kwa ujumla, familia Mzee Mnyimaki, familia ya Mpendu, lakini mzee wangu mzee Zahrani, wametukirimu sana na wametusharafu sana kwa kuona uwanja huu. Huyu bwana hakuwepo siku zilizopita eh? Sisi wenzetu tulianzia kule. Ehe, muda ulipobiki tukafanya muda baada ya magharibi, sijui ilikuwa hivi, lakini tulifanya jambo na nilitoa wito ambao nitaurudia tena kwa sababu huyu bwana ametekeleza. Vijana tuoe, na kama hatukuoa kuna hatari ya kuolewa. Hali inavyokuja huku sasa sio mzuri duniani, hali duniani sio mzuri. Jana nilikuwa nasikiliza nani speech ya waziri wa Canada, amekwenda kwenye hadhara na mumewe, wakati yeye mwenyewe ni mwanamume. Sasa tuoe vijana, Allah Allah, tuoe, kwa sababu kama tusikuota hatukuoa kuna hatari. Mungu atunusuru kwa hilo. Ndugu zangu, kwa muda huu mfupi naomba nizungumze haya machache kadiri Mungu atavyonijalia. Kwanza niwakumbushe makasidu sharia katika swala zima la ndoa. Kwa nini tunaoana na kwa nini sheria imetutaka tuoane wakati kuna kuku, kuna wanyama na kuna wengine wanafanya hayo hayo, na hata baadhi yetu wahuni wanafanya hayo hayo. Kwa nini sisi tumekusanyika hapa? Hili ni swala la msingi sana. Itakavyokuwa makasidu sharia, yani makusudio halisi ya kisheria katika ndoa, wanazuoni wanayagawa katika maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza, tunaoa ili tunasema ishba'u raghbati aljinsia, ili nafsi iweze kushibishwa na matamanio, na hayo lazima uoe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Jamani, mwenye uwezo wa kuoa aoe. Ukishakuwa na uwezo wa kuoa, kumiliki tendo lenyewe lile, ukawa na uwezo wa kukaa na mwanamke, basi mambo mawili yake yakipatikana, wewe istitaa imepatikana, basi oa. Kwa sababu kuoa kuna ifa, kuna mfanya mtu kwanza aaminike. Kweli sio kweli? Kuna mfanya mtu aaminike. Si vijana siku hizi mpata bahati. Zamani ilikuwa hata ukuswalisha uswalishi kama una mke. Mwanzo ilikuwa ukiwa una mke huwezi kuswalisha. Siku hizi tumepata bahati, angalau unaweza kuswalisha tu, watu wanaangalia sala, sharti za sala, kwa sala. Lakini utamaduni wa zamani ilikuwa nasema kama kashindwa kuaminika kuwa na mke, hatuwezi kumwamini kwenye ibada zetu, atakuja kutuharibia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuoe. Katika kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mjenga mtu kuwa na ifa, kuweza kujiheshimu na kujihifadhi. Na ikitokea hawezi kuoa kwa sababu yoyote ile, lakini bado ni rijali, anatakiwa afunge. Unaweza kukuta vijana hapa hata Jumatatu hata hajui Jumatatu ipo lini wala Alhamisi hivi. Kwa hiyo hata mpango wa kufunga nao hana, kuoa hajaoa, unawapa watu mashaka. Kwa hiyo vijana, Tuoe. Hili ni lengo la kwanza katika malengo ambayo ya ndoa katika haya matatu ambayo nayazungumza. Lakini lengo la pili, tahqiqu tanasul shar'i. Sheria inataka ihakikishe watu wanazaliwa kwa mujibu wa sheria. Hili ni janga lingine ambalo nyinyi wenyewe mashahidi. Leo hii tukifanya sensa katika mtaa wetu, waliozaliwa baada ya ndoa na waliozaliwa wazazi hawakuoana, namba inapanda upande mmoja kwa spidi sana. Yaani waliozaliwa nje ya ndoa namba inapanda kila siku. Kwa hiyo kuoa inaonekana kama ni jambo la fashion, lakini sheria inatutaka katika malengo yake tuzaane kwa utaratibu wa sheria. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minash shaitani rajim, akatwambia wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, si ndio bwana? Amejalia miongoni mwenu pea mbili, kwa maana wanawake na wanaume, ili ipatikane tendo la kuoana. Sio hivyo tu, wajaala lakum min azwajikum banina wa hafada. Katika tendo hili la ndoa, baada ya kuoana wanapatikana watoto na wajukuu. Sasa sisi tunatafuta shortcut, tupate watoto tupate wajukuu, kuoana hatutaki. Hii ni shida ndugu zangu, tusiige mambo ya watu, tusiige mambo ya watu. Tujitahidi kadri tunavyoweza tuoe, na tukioa tufanye kama Bwana alivyofanya, watualike kwenye jambo hili, tuje tusherekee na tumtambue ndugu yetu kaoa, lakini tuufundishe umma kwamba ndoa za Kiislamu ziko hivi, sio yale mavurugu yanayotufanyia. Nilikuwa namuonesha shekhe wangu, huyu baba ni shekhe wangu, sababu mimi nimeenda kupokelewa pale, wao ndo wali kaka zangu walikuwa. Namuonesha clip, tulikuwa tunaoneshana hapa ya watu wanacheza dufu kwenye harusi. Subhanallah, mimi sijapata kuona toka nizaliwe, lakini nimeiona Jumapili iliyopita na kalazimika nitoroke, sikurudi, na mpaka leo bado hatujasalimiana kwa mnyama umefika salama mpaka leo, lakini nilichokiona siwezi kukisimulia. Sasa umma wa Kiislamu tunafanya mambo ya hovyo wakati tunao utaratibu, tunaweza tukaingiza furaha katika nafsi zetu na Mungu tukamridhisha. Kwa hili ni lengo la tatu. La pili, kwamba Uislamu unataka tuoe ili tuzaane kwa utaratibu wa kisheria. Lakini lengo la tatu ambalo nalizungumzia hapa na kumalizia, Uislamu unataka tuoe ili kukamilisha ile iqamat hayat tayyiba mabniyatun ala sakina wal mawadda wal rahma. Tunatakiwa tufurahi, tuishi maisha ya raha. Huyu bwana leo ukimuuliza ndo atakwambia faida ya kuoa. Kabla hapo alikuwa hajui, na hatuna tafsiri nyingine mpaka mwenyewe uone. Leo Sheikh bwana akiamua kukwambia atakwambia umuhimu wa kuoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuoe ili ile mahaba na mawadda ipatikane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala la ndoa kwa umuhimu wake akalifanya kuwa ni dalili na ni sehemu ya kujua uwepo wa Mungu na utukufu wake, aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Neema iliyoje hiyo, kwamba uwepo wa Mungu na ufalme wake na kujua kwamba Mungu kweli yupo ni hili sala. Kabla ya hapo, huyu bibi Bilatifa na bwana Mbwana walikuwa wanaonana kama ni ndugu tu, watu wa kawaida. Hata akikutana umesimama naye wala hawezi kuuliza, lakini leo kaa simama naye sasa uone ile mawadda na rahma inaanza kudhihiri hapo, kabla upande wa pili haujafika. Leo utaona. Sio vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, kuoa kuna faida. Kwanza tunamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunaleta utofauti wa maisha yetu ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu au wasiofuata Uislamu. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana kwa mara nyingine, vijana tuoe. Na kama mkinibishia yatawakuta yale wenzenu wanawakuta. Yule amefika kuwa ni waziri alafu anatangaza kwenye hadhara kubwa, tena kwenye speech, nimekuja na mume wangu. Yote ni kuzembea tu ule utaratibu kuoa pale ulipotakiwa muda wa kuoa. Mwisho wa siku watu wakamuoa yeye. Mungu atunusuru na hilo. Hiyo speech mimi ninayo, nadhani naweza mtu anaweza kawatumia. Ninayo.
Jina mume zima tena nimepiga tai. Sasa nimekuja na mume wangu. Kupuuzi sana hivi. Ni watu wengine wapuuzi dunia hii. Lakini dunia ndiko inakotaka twende huko. Na wana mipango, wanatumia fedha nyingi kufanya hilo. Na wengine kwa bahati mbaya wanafadhili baadhi ya vyama vyetu vya siasa katika nchi. Maana yake pia mjiandae nyinyi wanasiasa wapiga kura. Tatuletea watu huku siku ya siku mtaambia watu wote Mungu atunusuru. Maana mengine hata ukasema sema inakuwa ni shida. Jambo la pili, kuna kitu katika maisha kinaitwa almaharatu zawjia. Almaharatu zawjia ni zile mbinu zenyewe sasa za maisha ya ndoa, mume na mke. Ni muhimu sana vijana kufahamu. Huwa hatuwezi tukasema sana kwa sababu hamujaoa, lakini nitatoa baadhi ya machache ambayo yanaweza kuzungumza na mtu yote. Bwana umeoa, na katika maisha ya ndoa kama mzungumzaji aliyopita, yanakupanda na kushuka. Hakuna tofauti na msafiri anayetumia chombo cha maji. Bahari ile, ukiwa katika vyombo, kuna chombo kinahimili maji, lakini lazima ujiandae kuloa, tunaita wenyewe ngalawa. Ukiingia tu hakuna tanga, hakuna nini, si ndio bana? Hakuna hivi wala nini, kuna zile mbao kubwa mbili na utanga wake, lakini hicho ujiandae kuloa ili unafika salama. Kile kina usalama kuliko ni kuingia kwenye mashua ambayo huloi, kwa sisi ambao tumeishi kwenye maji. Lakini maji unatembea huoni bahari mwisho wapi ukiwa ndani ya bahari. Sasa pale taaluma yako naoza ndio wanaweza kukufikisha unakotaka kwenda na wale wasaidizi wake. Mnaangalia nyota, mnaangalia upepo, na uzuri wenyewe wana uwezo mkubwa wa kujua upepo. Kwa maana matrai hiyo, badilisha tanga, ukichelewa utaona kizaazaa. Nafikiri wazee waliowahi kupita kwenye maji wataniambia hicho kitu. Sasa katika maharatu zaujia, ili ufanikiwe katika maisha ya ndoa pande zote mbili, kuna kitu unasema uwe nacho, uwe na utamaduni wa atajahulu wa adamu almuhasaba fi kulli shay. Wewe potezea kila jambo katika mambo ya maisha ndani, itakuwa na utamaduni wa kupotezea. Maana yake nini? Inawezekana umerudi nyumbani, salamu alaykum salam, na iko ukipata bahati umeitikiwa. Umeniwekea maji ya kuoga? Kwani chooni kujui? Kwani chooni kujui? Ndio jibu ndio shajibiwa hivyo. Sasa wewe potezea. Tajahul, potezea. Alafu mwenyewe atakuja kujilaumu. Lakini adamu muhasaba fi kulli shay. Sasa isiwe kila jambo wewe hivi na hivi, jana silikuwa hivi, hivi na hivi ilikuwa hivi. Simhukumu katika kila jambo. Kuna mambo mengine legeza kamba. Ukifanya hivyo maisha yatakuta yanakwenda. Alafu watu wanasema mbona huyu maisha yanakwenda tu? Lakini jambo lingine, an yu'abbira kullu wahid an mada hubbihi lil-akhar. Kuwa na utamaduni wa kuelezea ule upendo wako kwa mwenza. Mwambie tunakupenda. Sio sema I love you. Maana kuna watu wengine neno hilo unawaambia watu wengine, wakizao wana shida kuambia, ni shida hiyo. Kuwa na utamaduni wa kumwambia nakupenda. Ili neno likiwa linadumu pande zote mbili, basi linaondosha maumivu na yale mengine aliyoyafanya, basi mtu kumbe ilikuwa mambo ya kawaida, kumbe mimi napendwa. Sababu shida mwanamke, na ndio maana wanawake hawataki hata kuolewa wakiwenza, wanaamini ukioa mke wa pili umpendi wa kwanza. Mimi nakuthibitisheni, wanaamini ukioa mke wa pili mimi unipendi, ndio maana unaoa mke mwingine. Lakini ukiwa na utamaduni huo wa kuonesha kwamba nakupenda, unaweza kuwa wewe unaoa mke wa pili alafu bado mambo yakaendelea. Ndugu zangu, hili ni swala muhimu sana, na tumekuwa sisi vijana au sisi wanamume tena mahal asaf hata wazee, hii fanu taamul au maharatu zaujia huwa hawapendi kujifunza. Lakini kitu muhimu sana kudhihirisha hisia zako kwa mwenza wako na kumhakikishia kwamba yuko sehemu salama. Sababu mtu mwingine anaweza kuhisi kwamba yeye hayuko sehemu salama. Lakini jambo lingine muhimu vile vile katika yote hayo, uwe na utamaduni wa kuvumilia madhaifu ya mwenzako. Hii nukta nyingine. Ukiwa na utamaduni na uelewa wa kuvumilia madhaifu Manake inawezekana siku moja mwenza wako hujafikiria, lakini ikatokea amejikojolea kitandani. Wewe ndio kutoka hapo kila mtu kashajua bana, mke wangu mwenyewe bana kikojozi bana, kikojozi bana, hivi na hivi kafanya hivi bana, au mke mume wangu mwenyewe kikojozi jana kakojoa hivi na hivi. Lazima uwe na utamaduni wa kumvumilia mwenzako kwa madhaifu yake. Hizi ni min dhimni almaharatu zawjia. Ukiweza kuyafanya hayo, maisha yatakuwa ni mazuri na utahisi watu kama vile hawana tofauti, kumbe wanazo, isipokuwa wanajua namna ya kwenda nazo na namna ya kuzifanya tofauti iendelee kuwa ni furaha. Kwa haya mambo matatu ni mambo muhimu sana. Lakini kwa biharusi, biharusi anatakiwa na sifa ziada, kwa sababu majukumu mwanaume naye ana majukumu ya ziada. Hata wataalamu wanasema wanaume wanakufa haraka kuliko wanawake kwa sababu ya zile humumu na hazaini dunia, mafadhaiko ya dunia yanayofanya mwanamume afe haraka. Hii kwa mujibu wa wataalamu wa saikolojia wa nafsi, ndio mambo mengine kutuacha, tuseme kwa wao wanaosema wanamume wanakufa haraka kuliko wanawake kwa sababu wanabeba mambo mengi. Sasa mwanamke na wewe kuna kitu naita kwako wanaita fanu taamul maa zauji, yani hiyo fani ya mume mke kuishi na mume. Jambo la kwanza, mwanamke anatakiwa ili mumewe aweze kumiliki awe anamuheshimu. Mke, muheshimu mume wako, lakini thamini juhudi za mume. Mume amekuja amechoka, au amekuja kabeba kifuko chake, anakuja pale, weka hapo, weka hapo, yaani ule mfuko anaambia weka, kaeke jikoni, hebu kaeke jikoni, nimechoka mimi. Hapana, wewe utakuwa sio mke bora unayeweza kuumiliki moyo wa mume wako. Lazima uwe na muheshimu mume wako, lakini vile vile thamini mchango wa mume. Maisha yatakuwa ni mazuri sana na wewe utakuwa ni mke bora katika hiyo nyumba. Lakini jambo lingine, mwanamke anatakiwa adhihirishe mapenzi ya dhati kwa mume wake, qaulan wa fi'lan, adhihirishe upendo kwa vitendo na kwa maneno. Bado tunarudi tunaongelea bwana, nakupenda mke wangu na kupenda mume wangu. Alipasi kuwa mbali katika maisha ya familia ya ndoa. Lakini mke anatakiwa awe na kalamu tayyiba, au mwenye maneno mazuri kwa mume wake, hata kama amekasirika. Wakati mume amekuja amechoka kama mwenzangu alivyosema, lakini wewe mwanamke unatakiwa ucheke, wewe furahi. Yaani ile ibtisamu yako, lile cheko lako, mwanaume tayari inamfanya asiwe na fadhaa tena. Unamkuta baada ya mwisho, wewe nawe bwana, mambo yanaendelea, ile shaacha kaanza maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu muda haupo, lakini kwa sababu wewe ni kijana wetu, tukaona tukuhusie mambo haya na pia haya mengine matatu pia biharusi. Kwa hiyo tukifanya haya kwa pamoja, tunaamini wewe utakuwa mume bora na mke vile vile atakuwa mke bora, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibariki ndoa. Ndoa nyingi zinakosa baraka kwa sababu ya migogoro na kupishana viswahili. Mwisho wa siku anakuja mdudu shetani, na mwanamke naye akiwa na utaratibu wa kwenda mahala kwa kutaka ushauri sipo, anaambiwa kama msemaji aliyopita, achana naye yule asikutie ujinga, wewe mwanamke jitegemee. Ndio mwanzo wa kuharibu familia, na hiyo inakuwa ni hasara katika umma. Tuoane, tuzaane, ili umma huu uendelee kuwa umma halali. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajifakharishe. Leo hii familia mbili hizi, Sheikh Saidi akiambiwa naye kijana wako kapata mtoto, pamoja anamuita mwanawe, yeye ni baba mkubwa, lakini kwa makamu yeye kama ni babu, sababu ndo mzee wa familia, si ndio? Atakuwa na furaha kweli kweli. Na pia vile vile upande wa pili wakiambiwa naye binti yako pata mtoto, utamkuta mama na yani baba na mume na mke wanaulizana mtoto gani wa kike? Basi mume anasema mke wangu huyo. Kama wa kiume mume mwanamke huyo mke wangu wewe tuna nini? Shapata mke mume mwingine bwana. Hii ni ishara ya furaha. Lakini unakuja kupewa bishara ya mtoto kazaliwa, baba hajulikani nani kwa. Au ile ubuwa wal umuma wal aqarib wal rahma, haujulikani mtoto wa nani. Wakati mwingine unakuja kusema mtoto wangu, alafu anakuja mtu mwingine pia anaambia mtoto wake vile vile, mnagombea mtoto. Hii ni aibu katika umma huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuongoze katika haki, atujalie vijana pate uwezo wa kuoa zaidi. Na inshallah mtualike kama hii mandhari hii ni ya Kiislamu. Kuhudhuria katika hafla kama hii kweli ni wajibu. Walima huu ndo wajibu, sio ule mwingine.
Kwa hiyo jamani, tafadhalini, jitahidini sana, andaeni na ratiba huko. Kesho mtuambie wiki ijayo nani anaoa, mwezi ujao anaoa, tuwe na mandhari kama hii ili Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu na aweze kutuongoza. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mumtaz Sheikh. Allah yajzik.